Yes, karibu mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV Tanzania, na kama nilivyokuambia bwana, bado niko Kandete, lakini leo niko kwenye shule ambayo inaitwa Mwatisi Secondary School ambayo imejengwa mwaka 2004. Twende sasa tukaone mazingira yake, lakini kama sijakwambia vizuri zaidi, nadhani tulizungumza mwanzo kuhusiana na mto ambao ulikuwa na maajabu mengi, lakini huo mto tutaenda kuona chini ya shule hii ya Mwatisi Secondary School ambayo inapatikana Kandete. Lakini mimi nataka nikwambie leo bwana, na furaha kubwa sana kukwambia wewe mdau wa Fresh TV, niko kwenye shule ambayo ina mazingira mazuri kabisa. Kabla hatujaenda sehemu kokote, tunataka tuone jiwe la shule ya sekondari ya Mwatisi. Ngoja nikusomee kidogo. Hii ni wilaya ya Rungwe ambayo imefunguliwa hii shule na Mheshimiwa Chaula Ali Mwakyele ambaye imefunguliwa mwaka 2004 Aprili, hii hapa mwezi wa 5 kama tunavyoona hapo. Lakini kikubwa ambacho nataka tukwambie leo, tuko na mwalimu ambaye yeye anaweza akatueleza kidogo historia yake, Mwalimu Frank ambaye tulikuwa naye mwanzo kipindi anatueleza mambo ya mto, nini historia ile mito na mambo mbalimbali, lakini leo tuko naye hapa shule Mwalimu Frank. Huyu hapa tena siku nyingine tena. Habari mwalimu?
Safi, hali yako mwandishi?
Salama, shikamoo.
Marhaba, hali yako?
Tuko tena siku nyingine bwana mwalimu kwenye Mwatisi Secondary School hapa.
Karibu.
Tunataka tufahamu kidogo historia ya hii shule.
Karibu sana.
Asante.
Hii ni shule ya sekondari Mwatisi. Ilijengwa kwa ajili ya ongezeko la wanafunzi baada ya kuonekana shule ya sekondari ya Mwakaleli imezidiwa na wanafunzi. Ndio wananchi wa huku wakaamua kujenga hii shule kushirikiana na aliyekuwa mbunge Mheshimiwa Maki Mwandosya.
Bwana Mwandosya, heshima zote ziende kwake. Lakini mwalimu, tunataka tufahamu hii shule inaonekana imejengwa muda kidogo, mwaka 2004 ni muda kidogo, lakini tunataka tufahamu imeshatoa wanafunzi kwenye ngazi mbalimbali za serikali mpaka hivi sasa.
Wapo angalau wametawanyika, lakini siwezi nikajua kwamba wameelekea sehemu gani, lakini wapo wengi tu ambao wametoka hapa wamekwenda kulijenga taifa.
Na ufaulu mara nyingi mwalimu, kama unapata taarifa ya hii shule maendeleo yake, ufaulu wake unakuwaje? Au tukasome pale ubaoni?
Ufaulu ni mzuri tu kwa sababu hii katika mkoa wa Mbeya au wilaya ya Rungwe ni shule ya wastani, haijawa ya mwisho hata siku moja. Kwa hiyo walimu wa hapa wanajitahidi na wanafunzi wanajitahidi, na kama unavyoona hapa hata mazingira yenyewe yanavutia kusoma. Hali ya hewa kumetulia, hakuna kelele.
Sawa mwalimu, sana nataka tutoke kidogo twende tukaone mazingira na utuoneshe na baadhi ya ule mto ambao tulikuwa tumeuona kule chini.
Asante sana, twende tuangalie angalia mazingira kushoto kulia yalivyotulia.
Sawa mwalimu, unaona kuna jengo jipya pale na nataka nifahamu lile jengo linahusiana na nini mwalimu?
Hili ni jengo la maabara.
Ni maabara eh? Ni jipya kabisa.
Hili ni jipya kabisa ambazo hela zimetolewa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia.
Yeah. Na limeshaanza kutumika?
Hili bado halijafunguliwa.
Bado halijafunguliwa eh? Ndio lina process sasa hivi.
Ndio wanamalizia malizia, liko katika umaliziaji.
Sawa, na jumla ya majengo ambayo mimi nayaona ni mengi sana. Yana vyumba vingapi jumla? Kwa haraka haraka tu mwalimu, unaweza ukakisia.
Kwa haraka haraka kama 20 hivi.
Ni shule kubwa sana, shule kubwa sana. Majengo 20 sio mchezo mwalimu.
Sio mchezo.
Na shule inaonekana mazingira yake ni mazuri sana, mazuri sana.
Ni juhudi ya kuhifadhi mazingira. Kama unavyoona, unaona miti karibu yote ni ya kijani. Unaangalia mawe yalivyopangwa, maua yalivyopandwa na yanapendeza kwa kweli.
Sawa sawa. Na mimi nataka kidogo mwalimu nikuombe kitu. Kwa ufaulu unahisi inategemea pia mazingira ya shule ili wanafunzi waweze kupata ufaulu mzuri.
Ndio. Inategemea mazingira kwa sababu shule nyingine zinaweza zikawa katikati ya makelele, lakini hii kama unavyoona hapo unayosikia unasikia labda sauti za ndege, lakini makelele ya wapita njia hakuna kwa sababu hii shule imejitenga na wananchi.
Kwa hiyo pia hii ndio inasaidia zaidi hata ufaulu kuwa mkubwa.
Kabisa.
Nadhani tutakuwa tumepata elimu kuhusiana na mazingira. Mwalimu anasema hapa kuiweka shule mbali na jamii au kuweka mbali na watu kwenye kelele kelele za movement za vitu mbalimbali pia inachangia hata ufaulu wa vijana kupungua. Kwa hiyo mwalimu, unataka kutushauri pia sisi ambao tunaishi kwenye makazi ya kama Dar es Salaam tuweze kuangalia pia shule za kuwapeleka watoto.
Ni kweli. Na mimi ningekushauri hata kama una mtoto wako unaweza kumleta huku Mwatisi Sekondari.
Ndiyo.
Unaweza ukapitia hata kupitia kwangu ukamhamishia hapa.
Mimi nimepata ofa bwana, mwanangu tayari inabidi nifanye taratibu nimkutanishe na mwalimu wangu hapa, Mwalimu Franki, aweze kunisaidia kuweza kufika mtoto wangu. Kwa mwalimu, naona tumefika kwenye hili bonde. Hili bonde huko chini linaitwaje?
Hili bonde linaitwa Mto Mwatisi.
Mto Mwatisi.
Ndio hili linapakana na shule hii
Ndio maana ikapewa shule jina Mwatisi kwa ajili ya huu mto.
Mwatisi kwa ajili ya huu mto. Naomba usogee kidogo uangalie mandhari yenyewe, ambayo hata ukiweka dawati huko chini ukakaa chini ya mti kwenye kivuli, utakuta ukianza kusoma karibu vitu vinaingia kichwani. Hebu angalia mwenyewe mazingira yanavyovutia.
Sawa, ewe mtazamaji wa Fresh TV, Mwalimu Frank anasema hebu angalia. Angalia mazingira yalivyokuwa mazuri. Yaani mtoto anasoma huko anaona mtu anapita kule, anasoma ana relax, angalia mazingira ya miti yalivyokuwa mazuri. Mpenzi kameramani, angalia kule, shoot kule waweze kuona miti ilivyojipanga vizuri. Kweli Mwalimu Frank, mimi kwanza niwape hongera sana huku Mwatisi bwana.
Asante sana.
Wametunza mazingira vizuri. Nadhani hata kama mtu anaangalia anaona kweli hii ni shule.
Ni kweli.
Na una kitu gani cha kumfundisha mtu ambaye sasa hivi wenda anataka kujenga shule huku Mwatisi au huku Kandete na anataka kupata mazingira mazuri? Ulikuwa na kitu gani cha kumshauri?
Ninachotaka kumshauri, kama mtu anataka kuwekeza shule, angalie eneo ambalo ni kubwa, ambalo liko nje kidogo ya mji, kwenye mazingira mazuri ya kusoma, sio katikati ya mji.
Sawa bwana, mimi niko na Mwalimu Frank. Nadhani kama unaweza ukataka kupata taratibu nzima za kumpata, unaweza ukaniachia namba zako za simu hapo bwana, na shida na Mwalimu Frank aweze kunishauri mambo mbalimbali. Unaweza ukadondosha namba yako ya simu au comment bwana, na shida na Mwalimu Frank, mimi moja kwa moja nitakukutanisha naye na unaweza ukazungumza naye mengi, ushauri. Kama unataka kuja kuinvest pia huku Kandete, unaweza pia ukaniambia bwana Maka, na shida na Mwalimu Frank, nampataje? Mimi naweza nikakuconnect naye moja kwa moja, unaweza ukazungumza naye kupitia mimi. Mimi nashukuru sana Mwalimu Frank.
Asante sana, karibu tena siku nyingine. Tutakupitisha sehemu nyingine ambayo nayo inavutia na shule nyingine zilizopo, Na pia kuna vyanzo vya utalii, kuna maeneo ya utalii.
Huko kote mimi nataka unipeleke bwana, tukirudi bwana.
Sawa, nitakupeleka.
Sawa.
Karibu sana Busokelo.
Sawa bwana, kama nilivyowaambia bwana, niko na mwalimu wangu. Mimi nimefurahi sana, mapokezi yake yalikuwa mazuri toka siku ya kwanza mpaka leo, ananionyesha shule hii. Mimi kwangu I'm feel proud. Mimi nashukuru sana mwalimu, Mungu aendelee kukuweka tuweze kufanya mazuri zaidi.
Karibu sana.
Nashukuru.